Movie inaanza kwenye mji fulani hivi mdogo, na bwana mmoja anaitwa Del anaingia kwenye nyumba za watu akitoa mabetri, na anatoa hayo mabetri kutoka kwenye saa, kwenye vitu mbalimbali ambavyo ni vya electronics. Lakini baada ya hapo jamaa anaanza kufanya usafi wa zile nyumba, yaani kama ni nyumbani kwake kabisa. Lakini pia kabla hajaondoka anaiba picha, zile picha za familia zile ambazo za wale wenye ile nyumba. Na akishatoka nje jamaa anaweka alama kwenye ile nyumba, yani alama ya X. Lakini na hapo sasa tunaona alama kadhaa kwenye huo mtaa, maana yake ameshaingia kwenye nyumba kadhaa mpaka sasa. Na bwana Dela aliamini kwamba yeye ndiye mtu wa mwisho au mtu aliyebaki peke yake duniani. Kumekuwa na tatizo ambalo halieleweki lililofanya watu wote wafariki kwenye hili eneo. Lakini pia sio hili eneo tu, inaonekana karibu dunia nzima, ambapo bwana Del anakuwa amebaki peke yake na yeye akizani kwamba yuko peke yake duniani kote. Na jamaa amekuwa akiishi maisha ya ajabu sana ambayo sio ya kawaida, kwa sababu amekuwa anaishi kwenye maktaba na haishi kwenye nyumba za kawaida, anaishi kwenye maktaba. Na kusema kweli, hapa ndipo alipokuwa anafanyaga kazi zamani yeye, kabla ya matukio hayo yaliyotokea kutokea. Na amekuwa akiitunza kweli hiyo maktaba, hata kama hakuna watu wengine hapa duniani kote, lakini yeye kwenye ile maktaba ambayo alikuwa anafanya kazi amekuwa akiitunza sana. Na pia ili aweze kuishi amekuwa akikusanya vyakula kutoka kwenye supermarkets. Supermarket zote za pale mjini yeye ndo anakusanya zake msosi nini. Lakini pia akawa amepata hobi ya kuanza kufanya nini, kukamata samaki, yani kuwa fishman. Lakini kitu cha muhimu zaidi, alikuwa anatembelea nyumba za watu kila siku na akawa anazifanyia usafi vizuri kabisa na kukusanya picha za wanafamilia, lakini pia vitu vya muhimu kama betri pamoja na petroli na mafuta na vitu kama hivyo, na kukusanya vitabu vyote kwenye zile nyumba za watu ambavyo pia alikuwa anavirudisha huko kwenye nini, kwenye maktaba. Na pia alikuwa anahakikisha kwamba kila nyumba ambayo ametembelea alikuwa anaipa mark. Siku moja tunamwona bwana Del ameingia kwenye nyumba moja hivi, amevunja mlango nini. Alipofika ndani akakuta kuna miili ya watu miwili. Akaifunga vizuri kwenye mashuka ile miili na akaibeba na kuweka kwenye gari yake, na baada ya hapo akaendesha chuma yake mpaka kufika makaburini ambako akachimba kaburi nini, alafu akaifukia ile miili. Siku moja bwana Del akiwa amelala usiku, akasikia sauti za milipuko, milipuko kweli kweli yani. Jamaa akaamka bwana kwenda dirishani, na alipofika dirishani alishangaa kuona fireworks zikipasuka pu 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 pu, noma yani, unajua ile. Na hili ilionyesha kwamba jamaa hayuko peke yake, manake kuna mtu mwingine duniani ambaye hajafariki kama ambavyo watu wengine wamefanyaje, wamefariki. Sasa bwana, kwa sababu ilikuwa ni usiku, bwana Dela akaogopa sana kwenda kule, kwa sababu unajua usiku giza tena. Lakini pia jamaa ningekuwa mimi ningeenda tu, kwa sababu si nimebaki peke yangu duniani mwanangu. Lakini pia yule anaweza kukuta kuna mrembo kule, afu mimi nimelala zangu, unajua. Jamaa akarudi kulala bwana. Na ilipofika asubuhi sasa, kama kawaida ya Del bwana kwenda kutafuta vitu anavyovihitaji, lakini akiwa njiani sasa, umo barabarani barabarani, akasikia sauti ya ajabu ambayo hajawahi kuisikia hapo awali. Na sasa hivi ilikuwa ni alarm ya gari ambayo ilikuwa inapiga kelele sana. Na Del alivyoangalia ile gari akashangaa kuiona hii gari imetoka kugonga sasa hivi yani. Na akasogea pale karibu na kushangaa sana baada ya kumuona kuna mwanamke ndani ya ile gari. Na huyu mtoto alikuwa ni mrembo sana, na pembeni yake kulikuwa kuna bastola. Sasa scene inayofuata tunamuona binti mmoja anaitwa Grace akiwa anaamka na anajishangaa akiwa kwenye chumba amefungwa na mabandeji. Akajiona hayuko sawa na nini, unajua ile, alafu akaamka na kwenda kufungua mlango. Anafungua mlango, mlango umefungwa. Akaanza kugonga. Akasema naomba msaada, lakini bwana Dela alikuwa upande wa pili, anaogopa na yeye unajua. Lakini Dela akamuuliza kwamba wewe ni nani na umetoka na wapi na uko na nani na kwa nini ulishika bastola? Yule mwanamke kule ndani akaanza kuelezea kwamba sijaona mtu yoyote yule, na mimi niko peke yangu, na hiyo bastola niliokota barabarani na nikaamua kuihifadhi kwa ajili tu ya usalama wangu mwenyewe. Lakini sasa baada ya hapo bwana Dela akaamua kumtoa yule mwanamke ili aondoke na akamweskoti mpaka nje. Lakini yule mwanamke alipofika nje akaanza kushangaa kwamba aise, mbona sisikia harufu mbaya ya miili ya watu waliofariki? Lakini bwana Dela akamwambia nimeizika miili yote. Jamaa akageuka na kuanza kurudi nyumbani kwake. Huyu mwanamke akawa na hofu sana kwamba inawezekana akiondoka akafa kwa njaa huko au jambo baya zaidi likamtokea. Sasa Grace anataka kuendelea kuishi na jamaa, so akaanza kumfuata bwana, lakini Del akawa Anamuignore yule demu bwana, anampotezea kabisa, yeye anaondoka na yeye. Lakini baadaye tunaona Grace akaendelea kumfuata bwana Dale kokote anakoenda, jamaa kenyewe kanamfuata tu. Hata mshikaji alivyoenda kuvua samaki kule bwawani na kenyewe kamfuata, kaka amekaa pembeni kanamwangalia. Baadaye tena mpaka pale ambapo jamaa alirudi kwenye ile maktaba, naye akawa amemfuata pale na kuanza kumsaidia kushusha vitu kutoka kwenye gari. Na siku ile jioni wakashare chakula vizuri nini. Baadaye akamuuliza Dale kwamba Dale, unazungumziaje ili tukio lililotokea la watu kuanza kufariki ghafla? Lakini bwana Dale hakutaka kabisa kufanya maongezi na huyu binti au kuongea chochote kuhusiana na yale yaliyotokea, hasa hasa kwenye haya mauaji. Lakini huyu mwanamke akaendelea kumsemesha bwana Dale na kuanza kumuuliza uliza ovyo ovyo maswali. Lakini Grace hakuacha kuuliza tena, akauliza swali lingine kwamba hivi bro, haujisikii ukiwa mpweke sana ukiwa huku peke yako sasa hivi? Lakini bwana Dale akasema kwamba nishazoea kuwa mpweke, so hiki hakinitishi. Tangia nikiwa mtoto mimi nimekuwa mpweke tu maisha yangu yote. Sasa huyu mwanamke baada ya kuona bwana Dale yuko very cold kiasi kile, yani anamuongelesha kimikato mikato na nini na hana habari na yeye na huyu binti, yule demu ikaona tu bora ni sepe zangu mimi, kwa sababu mtu mwenyewe nataka kuwa karibu naye hataki kuwa karibu na mimi. Akatoka akaingia kwenye gari yake. Lakini bwana Dale alivyomuona yule binti anaingia kwenye gari yake, kusema kweli moyo wa kibinadamu ukamwingia, akaamua kubadilisha mawazo, akamfuata na kumwambia kwamba ungependa kuendelea kuishi na mimi hapa? Oya, Grace alifurahi sana, akakimbia pale na kwenda kwenye maktaba mle ndani. Oya, na hii ndio ilikuwa mara ya kwanza kijana wetu Dale, mnanielewa wazee wa mayonnaise, kazimwaga pale bwana. So siku inayofuata binti akaandaa chumba chake, kile chumba ambacho Dale alimlaza siku ya kwanza wakati amemuokota pale. So wakaanza kuzunguka ile mitaani. Siku moja Dale akawa amemuona Grace akiwa anaendesha kuelekea mtaa ambao yeye bado hajasafisha miili ya watu kule na kusafisha nyumba za watu. Sasa jamaa ikabidi amfuate kwa sababu alimuonea hofu kidogo, na bwana Dale akamwambia kwamba tafadhali, naomba utumie njia zangu za kufanya usafi, unisikilize mimi pale ambapo nitakwambia leo tutakwenda kufanya usafi sehemu fulani, usiendeende ovyo tu, Sawa? Na akaanza kumfundisha step baada ya step. Step ya kwanza ni kukusanya betri zote pamoja na mafuta ya magari na mafuta ya mengineyo. Step ya pili ni kukusanya vitabu. Lakini baada ya hapo anafanya usafi na kukusanya miili ya watu na kwenda makaburini kuizika. Lakini walipokuwa wamefika kule makaburini, Grace akauliza, sasa mbona hatuwaombei marehemu, tunawazika tu? Dale akasema kwamba mimi sije kufanya vitu kama hizo bwana. Mimi nikifika tu hapa nawatia humu nawafukia, haina maana yoyote. Sasa baada ya Grace kulazimisha pale kwamba waombee marehemu, jamaa akasinzia tu kama sekunde 10 hivi kumprizi mwanamke. Lakini Grace akaomba pale nini, wakamaliza na mazishi. Sasa bwana, siku moja wakati Grace anatembea tembea mtaani, ghafla bwana akawa ameona mbwa, na alivyomuona yule mbwa ikabidi amchukue na kurudi naye huku kwenye maktaba huko ambako akamkuta bwana Dale. Dale inaonekana hakufurahia kabisa lile jambo la mbwa, na Grace alivyomuomba kwamba tunampa jina gani mbwa, Dale akamwambia mimi sijui bwana. Basi Grace ikabidi tuampe jina hilo hilo mbwa. Grace alikuwa muuni sana, lakini si mbwa alibaki peke yake duniani kote. Sasa jina jipya litatoka wapi? Itabidi aitwe mbwa tu. Asubuhi iliyofuata Grace akawa anajiangalia kovu lake lililokuwa shingoni, na ilionyesha kabisa kwamba Grace alikuwa na maisha magumu sana hapo nyuma kwa sababu ya hilo kovu alilokuwa nalo shingoni. So akalificha pale lile kovu lake ili bwana Dale asije akaliona bwana, na akaenda zake kule maktaba. Na bwana Dale kama kawaida yake alikuwa ana arrange na kupanga panga vile vitabu pale nini, na hapo sasa bwana Dale akawa amemuona mbwa yule akiwa anatafuna tafuna magazini moja hivi. Oya, Dale alikasirika vibaya mno. Mbona unaitaita mambwa mbwa ya ovyo ovyo humu yanaanza kula vitabu vya maana hivi? Na wakati anataka kumsukuma yule mbwa, yule mbwa akamng'ata kidole pia. Ilikuwa ni noma zaidi. Siku iliyofuata Grace akiwa ameamka sasa, akawa anashangaa kutomuona yule mbwa. Sasa baadaye wakati anatembea huko njiani, Grace akamwambia bwana Dale kwamba sijamuona mbwa leo. Lakini bwana Dale akasema nilimfungulia mlango aende nje kukojoa. Huyo jamaa ashamtushua tushu. Sasa baadaye wakati hawa wawili wanaendelea kutafuta tafuta baadhi ya vitu vyao, ndo ikaja kichwani mwa Grace kwamba hapana, Dale amemuua yule mbwa kwa sababu mbwa alimng'ata jana. Sasa siku ile Grace alikuwa na majonzi sana sana, na alivyorudi nyumbani akawa anapiga zake wine nini, na baadaye akachukua magazines na vitabu vitabu na picha.
Akapeleka kwa bwana Dale. Akasema, kwa nini unakusanya picha za watu kwenye nyumba zao, na hawa watu pamoja na hizi picha unazitreat kama vifaa vyako vya kukupa furaha wewe, kwa nini unafanya hivi? Na hapo Grace akaanza kusema kwamba akati watu wanafariki kipindi kile, akati zimwi la kuua watu limetokea, mimi nilikuwa na kijana mmoja mzuri sana, handsome boy, na yule kijana alikuwa ananijali sana. Tofauti na wewe ambaye unakaa tu hapa unioni kama mimi mwanamke na ninahitaji nini. Grace akaanza kumsogelea mshikaji bwana, na hapo Grace akakusanya zile picha na kuzitupa, yani kumtupia mshikaji bwana. Lakini bwana Dale kumbe alikuwa hajui kwamba Grace anataka amwagishe mayonnaise. Jamaa zembe hili, vijana wa ovyo kama nawaona hapo. Siku inayofuata sasa tunaona bwana Dale akajua makosa yake. Sasa akamuinvite Grace kwenye greenhouse, na walipofika huko wakati wanapanda panda nini, akamwambia Grace, naomba unisamee kwa kila kitu na ninakuhitaji sana sana sana, lakini pia nadhani nikienda kufanya usafi kwenye hizi nyumba na wewe inakuwa ni rahisi zaidi kuliko nikifanya peke yangu. Tafadhali naomba unisamee na tuendelee kufanya usafi pamoja. Grace akamsamehe bwana. Baadaye wakati wanasafisha nyumba moja, wakakuta kuna pair za walkie talkie, yani zile radio call. Na wakaamua kuanza kuzitumia zile, na iliwasaidia sana kwa sababu ilivunja umbali wao, yani kuwasiliana, unajua. Na wiki ile wakawa wamefanikiwa kwa ajili ya umoja, unajua, na mawasiliano, wakawa wamefanikiwa kusafisha eneo zima la ule mtaa wao, yani karibu nyumba zote yani. Sini moja namuonyesha bwana Grace akiwa anatembea na baiskeli yake, na hapo akawa amegundua nyumba moja hivi ambayo haikuwekewa alama. Maana yake ni kwamba ile nyumba ilikuwa haijafanyiwa usafi. Akatumia ile walkie-talkie na kuwasiliana na Dale. Kweli bwana Dale akawa amefika pale, lakini Dale alipofika lile eneo la tukio, kusema kweli alikuwa very emotional, very very emotional. Analia. Na hapo ndo tunagundua kwamba hii nyumba ilikuwa ndo nyumbani kwa kina Dale, na hakuwahi kurudi tena hapa tangia vifo vianze kutokea, na hakutaka kuja kufanya usafi hapa kwa sababu alijua kabisa angeumia. Na miili ya ndugu zake tayari ipo mle ndani bado, yani wengine kwenye viti, wengine machumbani, unajua. Na Dale alikuwa anaogopa kabisa kuja kuwagusa ndugu zake, kwenda kuwazika. Na baada ya kusikia hiyo story, Grace kusema kweli ikawa imemuumiza na yeye akaamua kumsaidia, wakakusanya ile miili nini na kwenda kuizika kule makaburini kwao bwana. Sasa baada ya hapo jioni, wakiwa kwenye gari, Grace akaanza kupiga story, na ile story ikamfanya Dale awe very curious, akasimamisha gari kabisa ili amsikilize vizuri. Na baada ya kuongea, Grace akamsogelea Dale taratibu na kuanza kumchumu bwana. Hehehe, if you don't get it, forget about it. Na usiku ule Grace alimchosha sana kijana wetu, kwa sababu kijana alipanda milima akashuka mabonde, akapanda milima akashuka mabonde, mwaga mayonnaise na vitu kama hivyo. Na ndio maana Dale alichelewa kuamka. Alivyokuja kuamka akasikia sauti za watu wakicheka sebuleni. Aisee, lile jambo likamshtua sana. Akachukua bastola yake na kuanza kushuka. Alishangaa kuona kuna mwanaume na mwanamke wakiwa na Grace. Na Dale kusema kweli alishtuka sana kuona watu wengine, kwa sababu yeye alijua ni wao wawili tu ambao wako hai duniani kote. Na huyu mwanaume akajiintroduce pale kama anaitwa Patrick na kusema kwamba Grace ni mtoto wangu. Na bwana Dale akasema, Grace, vipi, mbona hujawahi kuniambia kuhusu baba yako? Hujawahi kuniambia kama kuna watu wengine wanaoishi? Lakini baada ya maswali magumu ya bwana Dale, Grace akakubali pale na kusema kwamba Patrick pamoja na Violet sio wazazi wangu wa kunizaa, lakini ni wazazi ambao walikubali kunilea. Ni watu tu, lakini wamenilea, ni kama wazazi walio ni adopt. Na hilo jambo likamfanya bwana Dale ashangae sana na hana maneno ya kuongea pale, na ile situation ikawa very awkward. So Violet akaamua kuvunja ukimya pale na kumuuliza Grace kwamba Grace, tafadhali naomba ukusanye vitu vyako vyote, tunaondoka kwenda nyumbani. Na nyumbani wapi? California. Sasa muda ule bwana Patrick akawa anaongelea baadhi ya marafiki zake ambao wanacheza nao golf, na wakati anaongea ile story akawa amegundua kwamba bwana Dale hajui kabisa kama kuna watu wengine huko California wanaishi kabisa. Na akaanza kumlalamikia Grace kwamba kwa nini hujamwambia Dale kwamba kuna binadamu wengine wengi sana huko wanaoishi huko California? Akasema mbona tumeweka alama kila sehemu ya nchi hii ili kuweza kuwa guide watu waje kwenye hiyo community yetu. Baada ya kujua kwamba Grace amemficha vitu vya muhimu kiasi hiko, bwana Dale akawa amemind kweli, akaamua kuondoka pale. Lakini Grace akamkimbilia na kuanza kumwambia kwamba oya, Patrick pamoja na Violet sio wazazi wangu, sio wazazi wangu, tafadhali naomba unielewe. Wewe imagine jana tu usiku umepata zawadi alafu leo mtu amekuzingua. Lazima uing'ang'anie. Na Grace akaendelea kumwelezea kwamba nilipofika California walini assign kwamba mimi niende niishi na hawa jamaa, sio wazazi wangu, nakwambia, narudia tena, sio wazazi wangu, nimelazimishwa kwenda kukaa nao tulipofika kule wapi, California. Lakini bwana Dale akaelezea namna gani yuko disappointed, kwa sababu Grace amemdanganya kwamba yeye yuko peke yake, na alimuuliza, kumbuka, Grace akasema niko peke yangu na sijaona mtu yoyote. Lakini Grace akamwambia kwamba niliogopa kwamba usingeniruhusu niishi na wewe. Grace akamuomba sana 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 kwamba naomba unisamee na naomba uniamini. Akaanza kumzuia kuondoka na kushika usukani ule, lakini jamaa akamuondoa mkono haraka na kuendesha chuma yani. Baadaye jioni akiwa pale kwenye maktaba, Bwana Peter akamfuata Dale akamwambia, tafadhali naomba unipatie audiobooks kama zipo. Bwana Dale hakumjibu chochote, lakini Patrick akaanza kumsifia Dale pale kwamba wewe ni mtu wa muhimu sana na ungekuwepo California tungekutumia vizuri sana. Jamaa akaanza kuelezea kwamba yeye ni mtaalamu wa mambo ya ubongo wa binadamu na anafanya research nyingi za kujua uwezo wa ubongo wa binadamu na namna gani binadamu wanaweza kuishi kwa kutumia ubongo wao. Baadaye Dale hakumjibu chochote bwana, akaona jamaa anazingua tu, akaamua kusepa kumwacha pale, akaendelea kuhangaika na vitabu vyake. Kwa sababu Dale hakumjibu Patrick kitu chochote, so Patrick akachukua na kuandika address yake, yani mahali anakotoka kule California, miongoni mwa vitabu akakiacha pale bwana, na akaamua kuondoka. Endapo bwana Dale atafanyaje, atabadilisha mawazo yake. Lakini baadaye tunakuja kumuona Grace akiwa nyuma ya gari na akimwangalia Dale akati wanaendesha away from the maktaba ile. Kusema kweli Grace alikuwa analia sana wakati anaondoka. Siku kadhaa baadaye tunamwona Dale akiwa ameendelea na maisha yake na kufocus kwenye kazi zake ambazo amekuwa akizifanya kila siku na kuendelea ku avoid distraction yoyote ambayo inaweza kumtokea. Lakini bwana we akaanza kummiss Grace, na kusema kweli hali ilikuwa mbaya zaidi. Mpaka siku zingine akaanza kuwasha ile radio call akizani kwamba Grace angewasiliana naye au angemwambia kitu kwenye radio call. Siku moja bwana, baada ya upweke kumjalia ndugu yetu, akaanza kuangalia picha zile za watu na nini, na hapo mawazo na akili ikamjia kwamba inabidi aende amfuate Grace. So akakimbia kwenye ile maktaba na kuanza kutafuta kile kitabu ambacho bwana Patrick aliandika address yake, yani mahali ambapo bwana Patrick anatoka. Kwa bahati nzuri, baada ya kutafuta akawa amekipata bwana. Akaingia kwenye chuma yake na kuanza kusepa kuelekea wapi? California bwana. Sasa akiwa njiani, bwana Dale akakuta magari mengi sana yamezuia njia. So akawa anashuka, anaingia kwenye gari nyingine na kuendelea na safari. Na baadaye baada ya kubadilisha magari mara kadhaa, kwa sababu mara nyingi akuta magari yameziba njia, anabadilisha, akuta gari imeisha mafuta anabadilisha. Akawa amefika kwenye eneo alikuwa anaenda bwana. Na Dale akawa amewaona familia ya Grace kutokea nje. Sasa unajua kwenye vioo vile wako ndani. Basi akaamua kusubiri wazazi wale walale kwanza ili amfuate Grace peke yake, akaongea na Grace wake. Taa zikawa zimezimwa pale, jamaa akaingia ndani, akaingia na bastola mkononi na akaenda moja kwa moja mpaka kwenye chumba cha Grace, na lengo lake lilikuwa ni kumsurprise Grace. Oya, oya. Kitu alichokiona kilimshtua vibaya mno. Grace alikuwa kwenye koma sijui, au sijui kalala sijui. Alafu kawekwa mabandeji, kawekwa mipira, kawekwa vitu kibao. Alafu upande wa pili amekuwa connected kwenye mashine na amechinjwa chinjwa, yani alikuwa ni balaa unajua. Dela akiwa na wasiwasi akamwamsha pale, akaanza kumfungua zile wires na nini na kumuomba msamaha pale kwa kumwacha aondoke. Ile wanataka kuondoka tu, bwana Patrick akatokea pale. Bwana Peter akamwambia Grace kwamba tafadhali rudi kitandani kalale, na akamwambia Dale pale kwamba ninafanya haya yote tu kwa sababu ya kusaidia binadamu, kuwasaidia binadamu kucontrol negative emotions, kuondoa hasira na huzuni, na hii itasaidia kuondoa historia nzima ya yale yote yaliyotokea baada ya ndugu zetu duniani kote kufariki. Akati bwana Patrick anaendelea kuelezea ili aweze kumkamata akili ya bwana Dale, bahati nzuri Grace akawa ameokota ile bastola kutoka kwa Dale na kumtandika nayo Patrick pale pale, na hapo akawa amemmaliza bwana Patrick kabisa kabisa. Lakini muda huo Violet akawa ametokea kwenye ile scene, naye alikuwa hajali chochote kilichotokea kusema kweli, alikuwa yuko calm. So yeye wakawa wamemwacha tu. Siku inayofuata tukamwona Grace akiwa ameshika mfuko, ndani yake kuna samaki, akaingia nao kwenye gari pale na bwana Dale, na wakati anaendesha kupita eneo la California hili, bwana Dale akashangaa kuona watu wakiwa Wako na furaha zao, wanaendelea kuishi, wanaendesha baiskeli na vitu kama hivyo. Na movie inaisha pale ambapo bwana Del akaweka bonge la mziki mle, wakiendelea kufurahia yeye na mpenzi wake Grace. Au vipi? Kama umefurahia movie hii, basi usiache kulike filamu hii, lakini pia usisahau kusubscribe. Ujue asilimia kubwa ya ninyi mnaoangalia movie zetu hamja subscribe. Ukisubscribe unatusaidia sisi kuendelea kupambana kufanya kazi kwa nguvu zaidi, au vipi? Tafadhali subscribe hapo chini, lakini pia usisahau kubofya alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupewa taarifa pale tunapopandisha tu video yetu mpya, au vipi? Kama umeangalia mpaka hapa mwisho, basi andika kwenye comment na kubali kinoma yani.